Moja, uchunguzi unaendelea kuhusu kifo ama vifo vya vijana wanne waliomiminiwa risasi usiku wa Jumapili mtaani Buruburu. Upasuaji wa miili yao unatarajiwa kufanyika leo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City hapa jijini Nairobi ili kufumbua fumbo la mauaji hayo tata. Tujiunge mubashara sasa na mwanahabari wetu Brian Muchiri ambaye anafuatilia tukio hilo kutoka mochari ya City. Brian, kufikia sasa labda matokeo ya upasuaji yametoka ama tusubiri subiri bado?
Shukran sana Lofty, kujia moja kwa moja kutoka chumba cha upasuaji cha City Mortuary. Kufikia mida hii dakika chache zilizopita, familia za vijana hao watatu ambao wametambulika ama wamejitambulisha, bado mmoja wameingia pale ndani na shughuli yenyewe sasa inaendelea. Anaye iendeleza shughuli hiyo ni mpasuaji wa serikali Bwana Muchiri Macharia Ndegwa, kunradhi, na tutangojea tu tuone hali itakavyokuwa. Ikumbuke kwamba vijana hawa jinsi ulivyosema walimiminiwa risasi maeneo ya Buruburu usiku wa kuamkia Jumapili, na ni maswali tu ambayo yanaendelea tu kujitokeza kwa sababu hali hiyo ama kisa hicho kilitokea kilomita 1 tu kutoka maeneo ya polisi ama vile maeneo ya polisi ya hapo Buruburu, na wengi wanazidi kujiuliza maswali iweje risasi takriban 40 ambazo zilihesabiwa kwenye gari hilo aina la Suzuki Swift ziweze kumiminiwa vijana hao na askari wasijue ama wasifuatilie shughuli yenyewe. Lakini yote tisa, tunazidi tu kufuatilia tu, tabaki hapa tuongoje kusikia matokeo ya upasuaji huo, na nilivyosema ni kwamba watatu wametambulika, bado mmoja. Lofty?
Brian, labda kabla nikuachilie, je, umezungumza labda na jamaa za watatu hao na mmoja huyo ambaye bado hajatambuliwa, na pengine wanasema nini kuhusiana na tukio hili la kuatua nyoyo za wengi?
Kufikia sasa Lofty, tunawapa tu nafasi wale ambao ni jamaa za vijana hawa, kwa sababu ni muda mgumu sana. Tumeona wawili watatu wamezidiwa, wanalia, wanaingia pale, wanaona walivyoona, wanarudi, wanatoka, hawazungumzi na yoyote. Kwa hivyo Lofty, kufikia sasa tunatarajia kama tunaomba tu wale ambao watakuwa wanasimamia familia hizi watatuzungumzia hapa kama waandishi wa habari, lakini kufikia sasa hamna aliyezungumza na sisi, na tunawapatia maeneo yao ama muda wao kuweza kufuatilia jambo hili na makisa hiki kutoka kumle ndani.
Asante sana Brian Muchiri akifuatilia tukio hili la kushtua ambalo lilitokea siku ya Jumapili ukiwa ni mkesha wa sikukuu ya Krismasi kutoka mochari ya City hapa Nairobi.